Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Mjumbe wa bodi ya wadhamini ya shirikisho la soka Tanzania yani TFF, Abdallah Bulembo amesema anaweza kwenda mahakamani endapo kama katiba ya TFF haikubadilishwa, hususan katika kipengele cha elimu kwa mgombea urais pamoja na makamu wa urais. Bulembo amesema kuwa katiba ya TFF ambayo inamtaka mgombea urais ama makamu wa urais kuwa na elimu ya ngazi ya digrii inakinzana na katiba ya nchi, FIFA na CAF ambazo hazijaweka ukomo wa elimu. Bulembo amesema hayo leo jijini Dar es Salaam, ambapo pia amesema kwamba endapo kama mabadiliko hayo hayajafanyika kabla ya uchaguzi wa TFF basi anatarajia kwenda mahakamani.
Naitwa Abdalla Majura Bulembo. Mimi ni mdau wa michezo hasa mpira wa miguu. Lakini kwenye TFF mimi ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa chama cha mpira wa miguu Tanzania. Tuko watatu pale, kuna mzee Mashanga, kuna Abdulaziz, kuna mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Sisi ni wadhamini. Lakini la leo ni la kwangu binafsi kama mdau. Hoja kubwa naongelea swala la viongozi ndani ya TFF na ndani ya vilabu vyetu. TFF wanasema kuna mtu mmoja hapo juu anaitwa rais. Rais wa mpira wa miguu Tanzania, ili uweze kugombea rais au makamu wa rais unatakiwa uwe na elimu inaitwa degree. Lakini ndani ya FIFA sifa za viongozi hazihitaji degree. Ndani ya CAF hakuhitajiki degree. Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sifa ya kuwa kiongozi ujue kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Ndio sifa ya mtu aliyeko bungeni pale. Lakini TFF kuna kisiwa kimetengenezwa cha watu. Ili uweze kuwa rais wa mpira wa miguu Tanzania lazima uwe na shahada. Na shahada yenyewe haiko specific. Sio shahada sports. Ukiwa na shahada wadudu unafaa. Ukiwa na shahada ya samaki unafaa. Shida yangu hapa nayowaomba TFF ni kwamba wabadilishe katiba yao kabla ya uchaguzi. Kwa nini? Katiba yao inakiuka kwanza katiba ya nchi, inakiuka katiba ya CAF, inakiuka katiba ya FIFA. Kwa hiyo tunaamini kwenye mpira, wanaocheza mpira, wanaohangaika na mpira wanazo sifa za kuongoza mpira. Lakini ukienda kwenye wilaya leo, ukienda Mahenge, ukienda Tunduru, ukienda Karagwe, mtu akitaka kuongoza wilaya mpira lazima amalize form 4. Lakini tunaona wachezaji wetu mpira wanaotoi wameishia 7, wameishia 10, mwingine akaamua kucheza mpira tu kafika mpaka level ya national level, lakini hana sifa ya kuongoza. Sasa kabla mjaniuliza maswali nini nimefanya, tarehe 7 mwezi wa 5 nilimwandikia waziri wa michezo na utamaduni barua ya kwamba amwambie msajili na TFF warekebishe katiba yao kabla hawajaenda kwenye uchaguzi, kwa sababu katiba yao inakiuka katiba ya nchi, katiba yao inakiuka katiba ya FIFA na katiba yao inakiuka katiba ya CAF, kwa sababu ndo viongozi. Mimi nasema haya kwenye mpira, nafikiri wengine hapa nilikuwa nampongeza Dangu Esther pale kwamba ni mzoefu. Sisi ni wakongwe kidogo. Mimi nimekaa kwenye mpira miaka 34. Nimecheza, nimekuwa mwamuzi, nimekuwa kiongozi wa mpira, nimekuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya FATI wakati ule, nimeishia makamu mwenyekiti wa TFF. Kwa maana level zote nimeingia kidogo, nimeshiriki. Lakini maana yangu ya kuwaita hapa si kwamba kwa sababu nataka kugombea chochote, mimi ni mstaafu. Lakini tunao watoto hapa. Tunao kina Lunyamila, tunao kina Bidi Mziba, tunao kina Mogera. Hivi ikifika kuongoza mpira wa nchi hawezi kuongoza kwa sababu hana degree. Kaucheza, kaletea sifa nchi hii. Kwa hiyo mimi nasema hili kwa watoto wetu, kwa kizazi chetu, ili wanaokuja kwenye kugombea vikwazo hivi viondolewe, uwe uchaguzi huru.
Kwa sababu katiba, kiongozi wa TFF ambaye ni rais au makamu ana sifa kuliko mbunge anayetunga sheria kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa sababu katiba ya nchi inasema mtu ajue kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza ndio yuko pale bungeni anatunga sheria. Lakini ukija huku TFF uwe na degree. Degree ipi? Kia waziri haikuwa barua ya siri. Kwa sababu nimwandikia barua nilionakilisha katibu wa Baraza la Michezo la Taifa na nikawapelekea TFF wenyewe kwamba hiki ninachokifanya sio siri. Wajitizame, waone wakoje, lakini wakikataa tutahamia mahakamani kutafuta haki ya mpira wetu, kwa maana kwamba naweza ukawaambia akasema mambo ya kawaida. Haya si mambo ya kawaida. Mimi niko serious. Ninatetea wana michezo, wana haki ya kuongoza mpira wao waliocheza wao. Hatuna sababu ya kuwekea vizuizi. Sababu kama ingekuwa vizuizi, FIFA angesema uwe na PhD, CAF angesema masters, tungerudi kwetu tukasema degree. Huku kote hakuna peupe. Sasa hawa wanaokitengeneza hiki kikwazo cha kufanya mpira uwe kisiwa cha watu fulani, tutawasemea wapi? Nani atawasema? Najua wako wabunge kule bungeni, bajeti ya wizara ya michezo itakuja ijasomwa, basi wana haki ya kuhoji huyu msajili wa vilabu anakubalikaje kuvunja katiba ya nchi inayosema mtu ajue kusoma na kuandika. Naomba declare interest, mimi ni mpenzi wa Simba. Lakini juzi walikuwa wanafanya uchaguzi wanasema dalali huwezi kugombea kwa sababu una degree. Lakini kabla mambo ya degree kuja, dalali alituongoza tukawa tunashinda tu, si ndio? Sasa kwa nini? Kwa nini yani maana yangu mimi ninayoleta kwa Watanzania, ninayoleta kwa wadau wa michezo. TFF wanafanya mazuri mengi tu, hata jana wamefanya mengi tu. Sina wasiwasi nao. Lakini mimi nakuja hapa, sifa za kiongozi wa TFF kwa nini zinajikita kwenye degree? Niliandika tarehe 5, tarehe 7 mwezi wa 5. Lakini ofisi ya waziri alipokea tarehe 11, TFF alipokea tarehe 11 na baraza la michezo alipokea tarehe 11. Inaandikwa Abdalla Majura Bulembo hizo hizo tarehe 5 wa 7. Kichwa changu cha habari kinasema yahusu ibara ya 29 7 mabano ya katiba ya shirikisho la mpira wa miguu TFF pamoja na ibara ya 9 mabano 8 ya kanuni za uchaguzi wa TFF ya 2013 kuvunja katiba ya FIFA, CAF na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tafadhali husika na somo hili hapo tajwa hapo juu. Mimi ni mjumbe wa baraza la wadhamini wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na mdau michezo hususan mpira wa miguu kwa zaidi ya miaka 34. Na kuandikia barua ili uweze kuchukua hatua stahiki kutokana na nafasi ulionayo. Ibara za katiba na kanuni za uchaguzi wa TFF nilizozitaja hapo juu zimeweka sifa ya shahada kwanza ya fani yoyote ya chuo kikuu kuwa ndiyo sifa ya kielimu anayotakiwa kuwa nayo rais au makamu wake anayegombea urais. Sifa hiyo ya kikatiba na kanuni inavunja katiba ya FIFA, CAF na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Ibara ya 27 mabano 1, 33 mabano 1 mpaka 8 na 35 1 mpaka 5 za katiba ya FIFA ambazo zinahusu urais na sifa zake hazijaweka sifa ya shahada ya kwanza ya chuo kikuu kuwa sifa ya kuwa rais wa FIFA. Pia ibara ya 18 ya katiba ya CAF inayohusu rais na sifa zake nayo haijaweka ulazima wa sifa ya shahada ya kwanza kwa ajili ya nafasi ya urais wa CAF.